Jina lake Mwenyezi, mimi naghani utenzi, beti kuzipangilia. Mola ninaomba kwako unipe rehema zako, nende kwa mtiririko bila hata kukosea. Waumini tusimame, tumswalie Mtume Muhammadi, tungome kitabu aloshushiwa. Yeye ndiye ngome yetu, pia ni mwalimu wetu, tena ni kigezo chetu, Mola ametuambia. Kabla kwenda usoni ni wasalimu jamani, nyote muliomo ndani na nje mulosikia. Assalamu alaikum ndugu zangu Islamu, nimeondosha jukumu, wajibu kuitikia. Hizi zinakuja kwako, shukrani zote zako, kuacha shughuli zako, wito ukaitikia. Tuna furaha nyoyoni kufika wetu mgeni, waziri alo makini, karibu tunakwambia. Waziri Mudrik Suraga, twasema kinaga ubaga, umekuja kutuaga na vyeti kutupatia. Sheikh Saleh Kaabi hongera, mufti ulo imara, kwa hekima na busara mafunzo kutuwekea. Tunasema kwa yakini kutoka mwetu nyoyoni, jambo hili la thamani mufti ulotuwekea. Sio wewe peke yako, wewe na ofisi yako na walio chini yako, kwa pamoja mulika, mukaona ipo haja vyuo vyote kwa pamoja, vya Pemba na vya Unguja, walimu kujisomea. Hongera zake za kweli kwa Sheikh Khalid Ali, katibu wetu wa kweli, hongera Sheikh, pokea. Tunasema kwa hamasa, mumetupiga msasa, walimu wa madarasa mafunzo kutupatia. Tunamuomba Manani kheri nyingi akupeni, akawatie peponi bila ya kuhesabiwa. Lengo la shughuli yetu twamaliza siku zetu, tuwapishe na wenzetu nao kuja jisomea. Kabla ya kuondoka leo tunashereheka kwa mahafali kufika na vyeti kukabidhiwa. Leo ndiyo siku yetu, tena mahafali yetu, twachukua vyeti vyetu na leseni kwa pamoja. Siku zimeshakatika bila ya sisi kutaka kulala na kuamka, siku zimeshajishia. Kwa kweli tunaumia, nyoyoni twateketea, twakumbuka mazoea nyinyi mulo tuachia. Twakumbuka kwa yakini tulipokuwa holini, mwalimu yupo usoni, darasa la endelea.
Sasa muda umefika kuyataja kwa hakika, masomo bila kusita, sisi tulojisomea. Kuna masomo jamani tuliyoyasoma ndani, ambayo hatukuzani kama tungejisomea. Kuna saikolojia TTD nayo pia, na moja linafuatia TTA nawambia. Masomo hayo jamani tokea huko zamani, na kote madarasani katu hatujakutia. Tuliyakutia hapa sisi nyinyi mulitupa, nasi tukafanya pupa kutaka kuyatambua. Sasa muda umefika walimu kufahamika, ili kuwatoa shaka kwa wale wasiojua. Ukiitwa jina lako popote pale ulipo, inuka na pesa yako ili kuja jitunzia. Tuanze na wa awali, msajili msaili, Sheikh Fahimu Hassanali, nadhani mwamwelewa. Nalitaja somo lake pia na pongezi zake, lafuata jina lake na sifa zake jamia. Somo lilofundishika tena bila ya mashaka, pia limefahamika somo saikolojia. Ni somo la Ticha Idi, kwa kweli kajitahidi, kasomesha kwa weledi, mambo mengi kachambua. Kwa somo la Kiingereza yeye ndo anoliweza, darasa kaliongoza na sote tunalijua. Mchango wake mkubwa, elimu nayo ni kubwa, jina aitwa Bwangabwa kwa wale wasomjua. Kwa somo la akhlaki twesoma kindakindaki, na nisiwe mnafiki, mwalimu twe kuelewa. Ni mwalimu Abdu Simba, twekuwa nawe sambamba, darasani alitamba, elimu kutupatia. Sasa tuje TTA, pongezi tumtolee, elimu bila kiwewe kwetu katufikishia. Mwalimu Abdul Tawabu kwa kweli mtaratibu, aonesha hana tabu popote anapokuwa. TTD niwaambie, amelisomesha yeye, subiri niwatajie jina mupate mjua. Juhudi yake ni kubwa, katupa elimu kubwa. Mwalimu alimuombwa, pongezi twamtolea. Kwa somo la ahkami musizanie sisemi, mwalimu hana umimi, kasomesha kwa murua. Kwa kweli yeye hodari, amesomesha kwa ari, jina aitwa Omari, mwepesi kumwelewa. Sichoki kuwatajia masomo yalobakia, fiqhi na arabia yapate kutimilia.
Tena ninawanasihi somo kulifuatilia. Mwalimu sio mkali kwa jina Salehe Ali, somo tumelikubali, kipaji kajaliwa. Kiarabu somo hili ni muhimu kweli kweli, ni lugha yake Jalali, lugha ya Qur'ania. Allah ametoa ofa, ni lugha ya mataifa, mpaka waliokufa nao wanaiongea. Katu haikwishi hamu kwa huyu wetu mwalimu Sheikh Abdul Karimu, Kiarabu kabobea. Sasa tuje changamoto ambazo si za kitoto, zinatutia uzito kila tukifikiria. Walimu wengi kwa sasa wakimbia madarasa, sababu hakuna pesa, shida zao kutatua. Watakaje chuoni, wao watakula nini? Asubuhi na jioni wanataka kujilia. Kwa upande wa wazazi wanaona upuuzi kulipa ada za mwezi kama sadaka kutoa. Wana khiari skuli hawaoni ubahili kutoa pesa kamili kiwango walowekewa. Sisi tunaomba kwako wewe na ofisi yako, mutoe lenu tamko, walimu kuwatetea. Peleka maombi yetu kwa huyu rais wetu, tupewe chochote kitu tupate kujisikia, ili tupewe motisha madarasa kusomesha, nasi tusije katisha vyuo tukavikimbia. Nasi tuna majukumu kama wengine walimu, na nje hali ni ngumu ya maisha nawambia. Sisi tunatarajia malipo kwake Jalia, ila tunacholilia shida zetu kutatua. Twasubiri kwa Manani tukaingie peponi, ela hapa duniani mengi tunahitajia. Tunamuomba mkwasi ajalie wepesi hii hali yetu sisi ufumbuzi kupatiwa. Kwa hiyo sote jamani, mikono tunyanyueni, tumuombeni Manani kheri kutumiminia. Mola tupe muongozo, tusende fanya mchezo, tukaondoshe mizozo ya dini ikitokea. Ya Ilahi ya Karimu, tujalie walimu sote tuliomo humu na nje walobakia, utupe na ufanisi, tusomeshe kwa wepesi, utupe kubwa nafasi ya dini kusimamia, tukawape na hamasa walimu wa madarasa, kwa wale waliokosa mara hii kuingia, waondoshe mititi walimu wote wa mufti, tena wawe madhubuti na kinga kuwapatia, tukakutane peponi katika mabustani, pepo kubwa ya thamani.
Atafika mimi kuja nipokea. Sasa nakutajieni mtunzi naye mughani, tenzi hii ya thamani mupate kumtambua. Huyu kijana jasiri, kijana huyu hodari, jina aitwa Omari Charawe anatokea. Najua munatamani niendelee jamani, lakini muda ni duni, time zinakimbia. Kwa herini, kwa herini, naondoka jukwani, nimemaliza kughani na beti kupangilia. Assalamu alaikum.